نبينا محمد، نبينا محمد، نبينا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fablugh bi al-mahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi al-ghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina diya'i arshik wa taj'ala laha maqaman nusba ainik. Katika mambo muhimu katika ilmu al-akhlaq, elimu ambayo inajaribu kumtengeneza mwanadamu, kufahamu kwa mwanadamu nafsi yake, kujitambua mwanadamu, kwa sababu kutakuwa na ugumu mkubwa ikiwa kwamba mwanadamu asiyejitambua, asiyejielewa, aliyelala kumtambua mtu mwingine, kutambua vitu vingine. Kwa hivyo marhala ya mwanzo na hatua ya mwanzo kwa mwanadamu ni yeye mwenyewe kujitambua. Kaifa ya'rifu ghaira man yajhal nafsa, ni vipi mwanadamu atamfahamu mwingine ile hali yeye hajitambui na wala haifahamu hali yake. Kwa hivyo kujitambua kukawa ni marhala muhimu kabla ya mtu kuwasoma watu wengine. Na tunasoma maneno muhimu anayoyazungumza Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ya kwamba man arifa nafsahu faqad arifa rabbah, yule ambaye ataitambua nafsi yake, ambaye atajitambua, kwa hakika huu utambuzi utamsaidia kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa ya'rifu ghairahu man yajhal nafsa, ni vipi mwanadamu atamfahamu mwanadamu mwingine ile hali yeye haitambui nafsi yake? Ni vipi mwanadamu atamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile hali yeye haitambui nafsi yake? Kwa hiyo kujitambua ni marhala na hatua muhimu na ni utangulizi muhimu katika kuendea kule kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu al-akhlaq ni miongoni mwa elimu muhimu hususan katika jamii tunayoishi na ulimwengu tunaoishi sasa hivi. Masala ya ilmu al-akhlaq ni masala muhimu kwa sababu yanamsaidia mwanadamu kuweza kujitambua na kuitambua nafsi yake ili awe ni wepesi wa kuwatambua wengine, wa bidarajati alula aweze kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ilmu al-akhlaq mtu kujitambua ni muhimu, lakini ili mwanadamu aweze kuvuna tabia nzuri, alfadailul alkhuluqiyya, ni muhimu na ni nguzo muhimu awe na utayari wa kubadilika, awe na matakwa ya kubadilika, awe na azmu ya kubadilika. Itakuwa ni vigumu kwa mtu asiyetaka kujibadilisha, kwa mtu asiyetaka mabadiliko kuweza kubadilika. Na ndio maana mara nyingi tunasoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema ya kwamba bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba sharti la mabadiliko katika maisha ya mwanadamu, sharti la mabadiliko katika jamii yoyote anayoishi mwanadamu ni kwamba ile jamii iwe na utayari wa kubadilika, iwe na kabilia ya kubadilika, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki yake na baraka yake katika jamii ile. Kwa hivyo mwanadamu ili aweze kubadilika ni sharti yeye mwenyewe apende mabadiliko, atake kubadilika, an yurida at-taghyira. Sasa katika mambo muhimu yanayomsaidia mwanadamu kuweza kubadilika, kuwa na mabadiliko katika maisha yake, kuweza kujitambua, kuweza kujifahamu ni mambo mazima yanayoitwa atafakkur. Atafakkur ni mtu kutenga muda, wakati na kuweza kukaa na nafsi yake. Na katika almawahibul adhima, vipaji muhimu na tunu nyingi na tunu kubwa alizopewa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tunu inayoitwa alwa'yu bidhat. Ulamaul akhlaq wanazungumzia kwamba mwanadamu ana kitu alwa'yu bidhat, kwamba anaweza akaisoma nafsi yake na akaitambua. Mwanadamu ana uwezo wa kukaa mbali na mwili wake na kuweza kusoma mwili wake, alwa'yu bidhat. Kwa hivyo katika mawahib muhimu kwa mwanadamu ni mauhiba aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya alwa'yu bidhat, anaweza kujitambua. Katika mambo muhimu na mazuri yanayomsaidia mwanadamu kuweza kujitambua ni masala mazima ya atafakkur, kutenga muda, wakati, dakika 10, 15, nusu saa ya kuweza kuifanyia research nafsi yako, ya kuweza kuichunguza nafsi yako, ya kuweza kuisoma nafsi yako. Nadhania ya kwamba itakuwa ni vigumu kwa mtu kurekebisha makosa yake ikiwa yeye hayatambui hayo makosa. Amirul Mu'minin wa Sayyidul Almuwahhidin Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salat wa atammu taslim amezungumza katika maneno yake akasema, nabbih bitafakkuri qalbak wajafi anil layli jambak wattaqillaha rabbak. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib amezungumza na kusema, nabbih bitafakkuri qalbak, kwamba atafakkur na kuzungusha akili yako, kufikiria kwa kina, kukaa na nafsi yako, kuichunguza nafsi yako ni moja ya mambo muhimu yanayouamsha moyo wa mwanadamu. Nabbih bitafakkuri qalbak. Kwa hivyo masala ya atafakkur, kutenga muda, wakati na mtu kuweza kukaa na nafsi yake na kuweza kuihutubia na kuzungumza na nafsi yake, khitaban wujdaniyan, mazungumzo ya kinafsi, mazungumzo ya kimoyo. Mazungumzo haya yanayopatikana katika masala ya atafakkur yanapelekea kuamsha moyo wa mwanadamu, kuamsha nafsi ya mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa yuko hai, nashitan wa faalan. Nabbih bitafakkuri qalbak. Na atafakkur, ndugu zanguni, ni kule mtu kutenga muda na kukaa na nafsi yake, kuisoma nafsi yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akazungumza katika maneno yake kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzan, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhana, na zipimeni nafsi zenu kabla ya kupimwa. Kuzipima nafsi maana yake ni nini? Tunasoma katika ilmu al-akhlaq ya kwamba atafakkur maana yake ni mtu kukaa na nafsi yake faragha, kikao maalumu kwa muda aliyojipangia mtu na kuweza kuzungumza na nafsi yake khitaban wujdaniyan, mazungumzo ya kinafsi. Lengo la kikao hiki na utulivu huu ni ili mtu aweze kuisoma nafsi yake, kuichunguza nafsi yake, min ajli ma'rifati mawatini alquwwat fiha wa mawatini aldha'f. Wakazungumza ulamau alakhlaqi ya kwamba atafakkur maana yake ni nini? Alwuqufu waqfatan hadiatan ma'a dhat min ajli ma'rifati mawatini alquwwa wa mawatini aldha'f fiha, ni kukaa na nafsi kikao cha faragha maalumu cha utulivu, waqfatan hadia, kikao kitulivu, uko na nafsi yako wewe peke yako kwa muda unaojipangia wewe. Ukisoma sira ya maulamaa na watu wema katika historia, utakuta watu hao walikuwa na muda wa kukaa na nafsi zao na kuzungumza na nafsi zao khitaban wujdaniyan, mazungumzo ya kinafsi ya kimoyo, mazungumzo laini. Wakaweza kutambua nafsi zao, wakaweza kujitambua na kujifahamu, wakaweza kutambua nguvu zao ziko wapi na udhaifu wao uko wapi, kwa kurudi katika zile nguvu nne ambazo mara nyingi tunazielezea, kuanzia katika nguvu ya akili, nguvu ya hasira, nguvu ya matamanio na nguvu ya alwahmi, alquwa alaqliya, alshahawiya, alghadabiya walwahmiya. Mwanadamu akajisoma vizuri, akaweza kujitambua. Nini maana kujitambua? Akaweza kufahamu nguvu yake iko wapi na udhaifu wake uko wapi. Kujitambua kwa mwanadamu, kujifahamu mwanadamu, ambayo ni marhala na hatua muhimu inayopelekea kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Amirul Mu'minin, kunaanzia katika atafakkur. Kwa hivyo masala muhimu katika mtu kuitambua nafsi yake, kujijua na kujitambua, ni sharti awe na atafakkur, kikao tulivu, kikao cha faragha, yeye na nafsi yake, kuitambua nafsi yake, kuijua nafsi yake, kujua ni ipi alquwa alghadabiyya, nguvu ya hasira ni ipi, na ni vipi nitaitumia nguvu hii ya hasira. Je, nitaitumia katika upande wa kulia, katika alifrat au katika atafrit, au nitaiweza kuitumia na kuifanya ni alwasat na kufanya ikawa katika uwiano na i'tidal, ikisha nikapata ashajaa.
Ni vipi ninaweza nikaitambua nafsi yangu na nikatambua nguvu muhimu ya alquwa ashahawiya, na nikatambua ya kwamba ni vibaya kutumia nguvu ya matamanio katika upande huu ambao ni ifrat, na katika upande huu wa kushoto ambao ni tafrit. Katika upande huu wa ifrat, katika nguvu ya matamanio nitakuwa nimekwenda kinyume, lakini katika upande wa tafritu vile vile nitakuwa na alkhumud. Vipi nitaweza kuepuka upande wa alifrat ambao ni asharahu au ashiraha, au ni vipi nitaweza kuepuka upande huu wa kushoto katika upande wa atafrit ambao ni upande wa alkhumud? Kwa hivyo kuitambua nafsi yako maana yake ni kuweza kutambua, je, nafsi yangu inamili katika upande mbaya wa alifrat au upande mbaya wa atafrit, na ni vipi nitaweza kuirudisha nafsi yangu katika hii nguvu ya matamanio na nikaweza kuwa na alifa. Kwa hivyo kujitambua na kuifahamu nafsi ni sharti mtu awe na atafakkur. Amirul Mu'minin wa Sayyidul Muwahhidin akasema, nabbih bitafakkuri qalbak wajafi anil layli jambak wattaqillaha rabbak, zindua moyo wako, nafsi yako na akili yako kupitia atafakkur, kikao cha faragha tulivu kwa muda mtu atakaojipangia ili kuweza kuisoma nafsi yake, na lengo la kuisoma nafsi yake min ajli ma'rifati mawatini dhafi fiha wa mawatini alquwa, atambue nguvu yake na udhaifu wake. Watukufu na maulama katika historia walikuwa na masala ya atafakkur. Tukiacha mitume na viongozi watukufu 12 almasumun, ukaja kwa watu wa kawaida, maulama wa kawaida wanaokuja katika daraja baada ya viongozi 12 kama vile Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim Quddisa Sirruh, alikuwa ana muda wa dakika 45 kila siku, yajlis wa yaqifu ma'a nafsihi waqfatan hadi'atan min ajli ma'rifati mawatini quwwatihi wa mawatin dha'fi, akaweza kutambua nguvu yake iko wapi na udhaifu wake uko wapi, akaweza kuitambua nafsi yake na akaweza kuyapunguza mapungufu yake, akaweza kuziba mapengo aliyokuwa nayo, akafikia katika daraja la juu, akawa ni miongoni mwa wale wanaitwa ni asalikuna ila Allah subhanahu wa ta'ala wal urafa, watu waliojitambua na wakaweza kufikia marhala za juu za kumtambua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Man arifa nafsa faqad arifa rabba, arifa au arafa haina mushkil. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, kwa sababu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib katika maneno yake akasema arafa. Tayib, al-Imam al-Khomeini quddisa sirru akaweza kuisoma nafsi yake na kuipima kabla siku ile ya Kiyama. Nafsi siku zile zitakuwa ni zenye kupimwa na watu ni wenye kuhesabiwa. Al-Khomeini al-Azim akaweza kuipima nafsi yake na kujihesabu kabla ya kupimwa na kuhesabiwa. Akafika katika marhala ya juu, akaweza kuuzindua moyo wake katika masala mazima ya atafakkur. Kwa hivyo hatua ya mwanzo ya watu kujitambua ili iwe ni mukaddima na utangulizi wa kuwatambua watu wengine, ili iwe ni utangulizi muhimu wa kumtambua alhaqu, uzuri mtupu, ya kumtambua ukamilifu mtupu, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sharti mtu aitambue nafsi yake. Kaifa ya'rifu ghaira man yajhalu nafsa, Ni vipi kwa mtu asiyejitambua, asiyeijua nafsi yake, ni vipi kwa mtu aliyelala ataweza kumtambua mwingine? Ni vipi kwa mtu asiyejitambua ataweza kufikia marhala na hatua ya kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile hali Amirul Mu'minin wa Sayyidul Muwahhidin anasema mwanzo wa dini ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni vipi tutamtambua Mwenyezi Mungu Subhana? Naye ndiyo ukweli mtupu, naye ndiyo uzuri mtupu, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ukamilifu mtupu. Ni vipi tutamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa sisi hatujitambui na bado tumelala? Nabbih bitafakuri qalbak wajafi anil layli jambak wattaqillaha rabbak. Kwa hakika mitume wema waliopita na manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wote ambao ni udhama, ni watu wakubwa katika historia, hawakuwa ni maadui wa wanadamu. Walikuwa wakipenda raha kama watu wengine, walikuwa wakivutwa na matamanio yao ya kinyama kama watu wengine, walikuwa wana uwezekano wa kuzama katika dunia, lakini wao walitambua lengo la kuletwa mwanadamu katika ulimwengu huu, wakatambua maishilio ya mwanadamu na wakaweza kujitoa katika sumaku hii hatari ya kuzama katika dunia, katika sumaku hatari ya kuvutwa na matamanio na kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mitume Mwenyezi Mungu tunapokuta ya kwamba wanatutahadharisha na sumaku ya matamanio, ya kwamba tusisogelee matamanio yakaweza kutuvuta katika ndani yake, tusiyasogelee tukazama katika matamanio, tusiisogelee dunia ikatuvuta na tukaweza kutaallaq na kufungamana na dunia. Walipokuwa wanatulingania katika haya, hawakuwa ni maadui wa wanadamu, walipenda kama tunavyopenda sisi, lakini walifahamu nafsi zao vizuri, wakajua lengo la kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaweza kufahamu kwa kupitia kuzisoma nafsi zao ya kwamba lengo letu hapa duniani si kula na kunywa, la, bali kula na kunywa ni njia ya kuhifadhi mwili, mwili ambao ni ala, ni chombo ambacho ndani yake nafsi ya mwanadamu inakamilika. Kwa hivyo lengo kuu ni kukamilika. Wakaweza kufahamu hilo, wakajiepusha na yale yote yanayowatoa katika mstari wa makamiliko. Wakafahamu mwisho wa maisha yao ni kitu gani, wakaweza kufahamu hilo na wakaepuka hilo, wakaweza kutuita sisi kwa wale wa yale waliokuwa wanayafanya, wakaweza kutulingania sisi kwa yale mazuri waliyoyapata kupitia atafakur na kupitia tajruba na experience waliokuwa nayo, ili waweze kutuokoa kwa yale ambayo yanatuvuta na kututoa katika mstari wa ukamiliko au kukamilika ambako ndiko lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhana ametuumbia. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba mitume Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala si maadui wa binadamu, bali walifahamu lengo la mwanadamu hapa duniani, wakaweza kufika mahala pazuri, wakamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wakajaribu kutufikishia njia walizopita mpaka kufikia katika masala muhimu ya utambuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufahamu lengo lao nalo ni kukamilika kwa nafsi na roho ya mwanadamu, na wakaweza kutupatia kile ambacho wamekipata kupitia katika masala mazima ya safari ya utambuzi wa nafsi, ya kujitambua ili iweze kutufikisha kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye tukatakasika, tukatoharika twahara na usafi ambao ni sharti kubwa na muhimu la kupokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.